Tazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment. Mfuatiliaji na mtazamaji wa chaneli yetu ya ELCT Karagwe Diocese, uhali gani popote pale ulipo, ninakusalimu kwa jina la Bwana na Mwokozi wa maisha yetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Ninakukaribisha tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu ambapo tunazungumzia kuhusu mafundisho potoshi, lakini mimi ni Mera Bubira Kashekwa, afisa habari wa Diocese ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Niko tayari hapa kwa ajili ya kupata mazungumzo kidogo na Baba Askofu wa Diocese ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Mchungaji Daktari Benson Kalikawe Bagonza. Nitamleta kwako baadaye kidogo. Nikukumbushe kwamba tupo hapa kwa udhamini wa Chuo cha Biblia na Theolojia Nyakato, ambacho ni chuo cha kanda kinahudumia diocese ambazo zinapatikana kanda ya Ziwa, lakini yote haya atakuja kutueleza kwa usahihi kabisa Baba Askofu wa Diocese ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Ninakutakia heri ya mwaka mpya na kukupa hongera ya kumaliza mwaka 2024 ukiwa mzima mwenye afya njema. Kama haujisikii vizuri, ninakupa pole, lakini tukumbuke tumepitia vipindi mbalimbali katika season zilizopita na sasa tupo kwa ajili ya kuendelea na season inayofuata. Leo ni kipindi cha tatu, lakini nimlete kwanza kwako Baba. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Karibu sana katika kipindi cha leo na kutupa ufafanuzi zaidi kwanza kuhusiana na Chuo cha Biblia na Theolojia Nyakato. Karibu sana.
Mradi huu wa unaojihusisha na hili tatizo au changamoto ya teolojia potoshi au mafundisho potoshi yanayopotosha na kuwa potofu unadhaminiwa na Chuo cha Biblia na Teolojia cha Nyakato kilichoko Mwanza, ambacho kinahudumia kama ulivyosema dayosisi saba za ukanda wa Ziwa pamoja na Magharibi. Tunaingiza pia Tabora na Kigoma. Basi chuo hiki pia kwa ushirikiano na Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino Mwanza, idara ya falsafa ya chuo kikuu hicho. Basi kwa pamoja tunashirikiana katika mradi huu wa kujaribu kupunguza au kufafanua upotoshaji wa imani yetu ya Kikristo na pengine imani pia kama tulivyosikia katika washa iliyopita, imani za dini nyingine, kwa sababu hata madhehebu mengine walieleza jinsi gani ambavyo upotoshaji umeenea katika imani zao. Kwa hiyo kwa pamoja chuo cha Mtakatifu Agustino idara ya falsafa pamoja na chuo cha Nyakato wanashirikiana katika mradi huu unaozihusisha dayosisi saba za ukanda wa Ziwa na Magharibi, lakini pia kwa karibu sana tunafanya kazi na chuo kikuu cha Makumira, wanamwakilishi katika bodi ya mradi huu, na idara ya misioni na uinjilisti ya KKKT kule Arusha pia wanajihusisha katika bodi hii. Kwa hiyo naweza kusema ni mradi wa pamoja ambao unaonyesha kuguswa kipekee na hatari nilizozitaja katika kipindi kilichopita, kwamba kwa pamoja tujaribu kama tunaweza kupunguza athari za upotoshaji huu kwa imani yetu ambayo tunaipenda, hatuna ni imani tuliyokulia. Kwa hiyo tusione inapotoshwa halafu tukakaa kimya.
Asante sana Baba Askofu kwa ufafanuzi wa awali. Mfuatiliaji na mtazamaji, mimi nilikuahidi kwamba tukirudi tutakuja kwa ajili ya kusoma maoni yako kupitia ukurasa wetu ambao ni wa YouTube channel, na tutaona namna ambavyo tunaweza kuendelea. Kama kulikuwa na maoni, kama kulikuwa na swali, basi tuko hapa kwa ajili ya kukufafanulia zaidi na zaidi. Na ninaomba niende moja kwa moja kwanza kabisa kusoma ujumbe wako ambao ulitutumia, na tutaendelea na kipindi cha leo hapa baada ya kusoma ujumbe wako kama ulivyoutuma. Mtu wa kwanza anaitwa, anasema yeye ni Kanuti Kasiani, anasema hivi, kwa nini vipindi kama hivi visipewe nafasi katika TV zetu kubwa nchini ili ujumbe huu na Ili ujumbe kama huu uwafikie watu wengi, maana imeandikwa kuwa watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ni maoni yake. Lakini mtu mwingine anasema nani anapotosha na ni nani anapotoshwa? Huenda hata wapotoshaji hawajui kama wanapotosha na wapotoshwaji hawajui kama wanapotoshwa. Ni kauli ambazo zilitajwa katika kipindi kilichopita. Lakini huyu anasema ni uchambuzi unaokidhi mahitaji ya jamii kwa sasa. Anaitwa Jasper Tito. Huyu ambaye anauliza ni nani anapotosha, ni nani anapotoshwa, anaitwa Innocent. Mtu mwingine anaitwa Erasto Manyika anasema nampenda sana Baba Askofu Bagonza, amenisaidia sana kwa mafundisho yake makubwa yenye kujenga na kuelimisha. Asante. Lakini mtu mwingine anasemaje? Anasema watu hawasomi Biblia, wanasubiri kusomewa na hivyo wakati mwingine wanawapoteza. Mtu mwingine anasema anaitwa Deogratias Mashimbi. Chanzo kingine cha watu kukimbilia huko kwenye visaidizi ni kushabihiana kwa baadhi ya mila na desturi za Kiafrika na za kipagani. Anaweka stroke, anasema kishirikina na mafundisho yanayofundishwa na hao mitume na manabii. Kwa asili, anasema sisi Waswahili na Waafrika chini ya jangwa la Sahara ni washirikina kwa namna moja ama nyingine. Tunaamini katika uchawi, ushirikina na mikosi. Kwa hiyo hao mitume na manabii wanayaelekeza mafundisho yao katika kuaminisha watu kwamba magonjwa mengine na dhiki zao zinasababishwa na kurogwa, na hivyo visaidizi vitawakinga na kurogwa na vingine. Asante. Anaitwa Deogratias kama nilivyosema. Lakini Charles Gabagambi anasema kwa kweli mi kwa upande wangu ninapata shida mpaka uchaji wa ibada zetu umepungua. Mfumo na taratibu na utaratibu wa ibada zetu umeanza kupotoshwa kutokana na janga hilo hilo la mafundisho potofu na kuigiza mifumo isiyo yetu. Leo nikisali Karagwe na kesho nikisali Dar es Salaam nakutana na Walutheri wawili tofauti, lakini wote lakini anasema yote katika yote tunashukuru Baba Askofu kwamba unapambana kwa asilimia kubwa. Kwa upande wetu Karagwe Diocese bado tupo kwenye mfumo wa Kilutheri. Tumuombe sana Mungu awape watu uwezo mkubwa wa kufikiri. Mtazamaji na mfuatiliaji, ni baadhi ya comments ambazo tumezipata kutokana na vipindi vilivyopita. Baba Askofu, kama una concern katika maoni ya watu ambao wanatufuatilia, tafadhali karibu.
Ni kimsingi sio maswali, ni maoni nimeyasikia, yanatia moyo, namba moja. Namba mbili, yanaonyesha kwamba lipo tatizo. Hili si tatizo letu viongozi, inaonekana ni tatizo pia la waumini, wanaona kuna tatizo, na kwa hiyo ni vema tukashirikiana. Ni hatari sana tukipuuza jambo hili, tunaweza tukajikuta kizazi kijacho Ukristo umemezwa na mafundisho haya, na matokeo yake hayatakuwa mazuri kwa kanisa na kwa jamii. Na kama nilivyoeleza katika kipindi kilichopita, madhara ya upotofu huu hayaligusi kanisa wala misikiti tu, yanagusa hata jamii. Tulieleza yote hiyo katika kipindi kilichopita. Sasa jambo la pili ambalo ninaweza kulisema katika maoni hayo niliyoyasikia, wapo watu wanaofikiri kwamba viongozi wa makanisa tunakazana na jambo hili kwa sababu ya trend au mwendokasi wa waumini wetu kuhama kwa kuvutiwa na mafundisho haya. Hilo si tatizo. Kama wangekuwa wanahama na kupata mafundisho yaliyo sahihi, wala Ukristo si Ukristo, uwe Mkatoliki, uwe Mluteri, uwe Msabato, kama ni Mkristo, mimi kwangu sio tatizo. Kwa hiyo ukihama kutoka kundi A ukaenda kundi B katika usahihi, ni mimi sioni tatizo.
Na kuna konsani nyingine kwamba Wakristo hawashibi, kwa hiyo wanalazimika kwenda kuenea. Okay, ukila chakula sahihi lakini hakitoshi, ukabaki na njaa, ukaamua kwenda kujazia sehemu nyingine chakula sahihi, sina tatizo. Tatizo ni kwamba unapokuwa hukushiba halafu ukaenda kula uchafu. Ukushiba wewe ukafikiri kwa kutoshiba kwako, ngoja ukimbie uende sehemu nyingine, halafu kule ukalishwa chakula kisicho sahihi. Hapo ndipo inapotugusa. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa maoni, nafikiri waendelee kutupatia maoni. Sasa kuhusu swala ambalo limeibuliwa hapa la nani mpotoshaji na nani mpotoshwaji, hilo pia ni nafikiri nilieleza kipindi kilichopita, ni kwamba wako wapotoshaji wa aina mbili, wanaweza zikawa nyingi, lakini mbili ndizo kuu. Wako watu wanaoelewa ukweli sawa sawa, lakini ule ukweli hauvutii. Ukweli wanaujua, lakini hauvutii, hauna sukari, hauna chumvi nzuri nzuri. Wanaamua kuacha ukweli, wanaamua kuchukua upotoshaji ambao unavutia na kupendwa na watu wasiofahamu. Hilo kundi la kwanza. Ukweli anaujua, lakini anauweka pembeni, anaamua kwenda na mambo mengine. Sawa sawa. Kundi la pili ni wale ambao kwa kweli ukweli haujui, alafu anaamua hata katika kutokujua kwake anaenda kufundisha upotofu. Hilo ni kundi la wapotoshaji. Sasa kundi la wapotoshwaji ni moja, ni wote hawajui. Kwa hiyo wamejisalimisha kwa yeyote anayetokea mbele yao, ameshika Biblia hata kama haisomi, madamu amekuja mbele yao akawaambia tuanze ibada, akawaambia njoni hapa, bwana mkubwa yuko hapa, yuko tayari kuwahudumia na kadhalika na kadhalika. Basi kwa hiyo kundi la wapotoshwaji ni moja, ni wale wasiojua. Lakini la wapotoshaji ni makundi mawili, wanaojua wakapuuza na wasiojua kabisa, lakini wanaamua kupuyanga moja kwa moja. Nafikiri yule aliyeuliza swala la wapotoshaji na wapotoshwaji ni mjibu kwa njia hiyo.
Baba Askofu, sio kwamba pia katika upotoshwaji, wapotoshwaji pia wanaweza kuwa katika aina mbili, kwamba baadhi kuna wanaojua na kuna wanaoweza kuwa wanashiba, lakini bado wanatoka wanakwenda pembeni kula vile vingine. Sio kwamba na penyewe tunaweza kupata makundi hayo mawili.
Ya ukipenda kuliweka unaweza ukaliweka, ila mimi ninajua, ninafikiri na kuamini kwamba huwezi kuwa unajua kwamba unapotoshwa na ukakubali kupotoshwa. Sawa sawa. Huwezi kuwa unajua kwamba unapotoshwa ukakubali kupotoshwa. Kama unakubali kupotoshwa, basi hujui. Ulifikiri unajua, lakini ufanye nini? Hujui. Ehe. Kwa mimi bado naona lile kundi la wapotoshwaji ni moja kubwa kubwa, na lina watu wa aina zote, wenye tai na wenye makubazi, wote wamo ndani ya kundi lile lile. Unaweza ukakuta mtu kabisa msomi, imemwelewa, anafanyishwa vitu vya ajabu ajabu, halafu unashangaa, unabaki kushangaa.
Asante sana mfuatiliaji na mtazamaji, unaweza kuendelea kututafuta kwa kupitia hapa hapa katika mfumo huu huu ambao tumeuleta kwako. Unaweza kuendelea kutoa comments zako, maoni yako, swali lako, ili kesho na kesho kutwa tukirudi kwa ajili ya kipindi kingine, basi tuweze kusoma maoni yako kama ambavyo tumefanya. Na Baba Askofu, kuna shuhuda mbalimbali kama ambavyo zilitolewa katika tuseme warsha ambayo ililetwa kwetu hapa Karagwe. Tumeona wengine wanasema wanaogeshwa, kuna watu wanaogeshwa miili, maji yale wanapewa watu wengine kwamba wabarikiwe, kuna wengine wanatakaswa, kuna wengine vitu vingi sana vya ajabu ajabu vilisemwa. Na mimi ninatamani kwa sasa at least tupitishe hizo shuhuda kidogo ili mtazamaji aweze kuona tatizo lilivyo, ili kama kweli alikuwa hafahamu basi aweze kujua ni nini hasa tunakizungumza.
Naitwa Haji Kasiku hapa, Sheikh wa wilaya ya Karagwe. Huku kwetu Iko maneno, yapo mahubiri. Mfano, ukichukua bomu ukalivaa na ukaenda kwenye ukumbi wa ELCT ukawakuta watu kama hivi, lile bomu likalipuka, ukafa wewe na wale wote, unaenda peponi. Na haya majambo yapo katika uso wa dunia, na wanayoyafanya hao ni watu ambao huenda wana mipango yao mingine, na inafika wakati yeyote anayesimama kulipinga hilo, mmoja ataonekana hajaendelea, lakini pili, hata imani yake itazamwe vizuri, haiko sawa sawa.
Sasa kama kuna hao watu wanaitwa mito ya baraka, huyu ni binti katika imani ya dini, anapokuwa anakaribia kufunga ndoa hutakaswa. Unaona jinsi ilivyo eh? Ili mtu yeyote, hii dini yao, ili binti anapotaka kuja kufunga ndoa lazima mchungaji amtakase.
Kama mlivyosema kuhusu Karagwe, juzi juzi kulikuwa na kongamano, yaani watu wamegeuzwa kama mbuzi, hawapishi gari, wamejifunga vitambaa vinafunika macho. Kwa hiyo ukienda na mmoja akagongwa, alipogongwa wakampigia mchungaji, muumini wako amegongwa na gari, tufanyeje? Ametangulia Yerusalemu. Sasa tangulia Yerusalemu. Sasa na mchungaji akuwepo, hakuna shida. Kalikuwa kabibi kutoka sijui Katwe kule, wakamwambia mchungaji, sasa tufanyeje? Amegongwa. Akasema ameshatangulia. Tunamshukuru Mungu ameshafika Yerusalemu ya mbinguni.
Tumerejea baada ya kutazama hizi shuhuda, na ninatamani sasa Baba Askofu uweze kutoa konsani yako kuhusiana na hizi shuhuda ambazo tumezitazama. Wewe neno lako ni lipi katika hizi?
Nimezitazama hizo shuhuda zilizotolewa na viongozi mbalimbali wa dini katika mkutano wetu uliopita, na ziko nyingi zaidi, ziko nyingi zaidi, nyingine za kutisha kidogo, nyingine za kutisha kidogo. Unaweza ukaona wazi wazi upotoshaji, si ndio? Upotoshaji. Hii habari ya kutakaswa, kiongozi wa dini unamtakasa bibi harusi, baba mwenye binti sijui kuondoa miiba, huyu mwenye vilipuzi ajilipue, ajiue na auwe wengine, kwamba anakwenda kupata kitu fulani. Unaweza ukaona wala kwanza si upotoshaji tu, ni kwamba kuna kitu kinaitwa hypnotization. Mungu wangu, nimeshindwa hata kulitamka. Unamhypnotize mtu, ni kama kumbrainwash, unamsafisha uwezo wake wa kureason unauondoa, basi yeye anabaki ni kasha linalokwenda jinsi. Otherwise unaweza ukajustify vipi mzazi kumrudi binti yake? Unaweza ukajustify vipi mtu anayeitwa kiongozi wa dini kumwingilia bibi harusi eti unamtakasa? Unawezaje? Unawezaje kujustify mtu mwenye akili timamu kwamba ajiue, kwa njia ya kujiua ndiye anakwenda kupata pepo sijui na paradiso sijui na nini? Ni unaona kwamba ni kwamba kuna process fulani imefanyika kupitia upotoshaji, ikaosha brainwash, ikaosha ubongo wote na uwezo wa kufikiri na kumwezesha mtu kufanya vitu vya namna hiyo. Na kweli ukiona wakati mwingine wala uhitaji imani kubwa kugundua upotoshaji, unahitaji tu natural reasoning, akili ya kawaida kugundua kwamba hapa kuna upotoshaji. Kwa mfano, wako ndugu zangu wanaofundisha juu ya laana ya mzaliwa wa kwanza, na kweli ukicheki katika Agano la Kale Yako mafundisho fulani yanayoelekea hivyo, lakini hebu jaribu kureason, mzaliwa wa kwanza ni yupi? Kwa mfano, mama amebeba mimba ikatoka, kabeba nyingine, mtoto akafa, kabeba nyingine, mtoto akakua. Mzaliwa wa kwanza ni nani hapa unayetafuta kwenda kumtakasa au kumtolea sadaka? Mama amezaa mtoto wa kwanza kwa mme A, wakatarikiana, akaenda akaishi mwenyewe, baadaye akaolewa na mwanamume mwingine, akapata mtoto wa kwanza na yule mme. Mtoto wake wa kwanza ni yupi anayetakiwa kwenda kumtolea sadaka na kutoa sadaka kubwa ya kutakasa huyo mzaliwa wa kwanza? Kwa hiyo unagundua kwamba ni watu wanatengeneza kitu, ukweli wanaujua, wanau twist kidogo ili uwapatie. Kwa hiyo hapo lengo la laana, kuondoa laana ya mzaliwa wa kwanza, lengo si kuondoa laana, lengo ni kinachokuja baada ya hiyo process ya kuondoa laana. Ni mradi wa mapato. Ni mradi wa mapato kwamba laana inaondolewa na fedha. Yani laana inaondolewa na fedha. Ni kilo ngapi za laana na fedha kiasi gani zinatakiwa kuondoa hiyo laana?
Maandiko yenyewe yanatuambiaje? Ni neno na nini, sijui neno tu.
Sasa hiyo ni uruteli, neno tu, neema tu, Kristo tu, huo ni uruteli. Lakini mimi najaribu kusema wakati mwingine huhitaji kuwa na imani kubwa kugundua upotoshaji unaoendelea. Unahitaji tu akili ya kawaida na reasoning, uwe sober, ujaribu kuhoji. Haya, unasema sijui bebeni udongo, huwezi kujua hapo ulikojenga nyumba waliwahi kuzika, kuna damu za mababu sijui na nini. Haya, kwa hiyo beba udongo utoe pale upeleke uende sijui kufanya nini, kubarikiwa. Haya, sasa haya mababu sijui walizikwa hapo, sijui wali kwanza hata kiwanja chenyewe hujui hata kilishapita mikono ya watu wangapi kukufikia wewe. Sijui kiwanja, sijui ardhi, sijui nini. Wapi pasipo na laana? Wanaojenga nyumba majini na udongo wautoe wapi? Wanaojenga nyumba hewani, yani kwa mfano haya, mimi nimekwenda New York nimenunua apartment iko orofa ya 30. Sasa anayepeleka udongo kwenda kutakaswa ni yupi? Na nikisha nunua ile kondo ya 30 kule juu, ile ni yangu. Kwa hiyo mchungaji akituita tupeleke sadaka ya tupeleke udongo ili uondolewe laana. Sasa mimi nipeleke upi? Kwa sababu niko kondo ya 30.
Unashuka chini, unapeleka
Chini ni mwenye huyu wa chini. Kwa hiyo unahitaji reasoning kidogo kugundua upotoshaji wa mambo haya. Yeah.
Mfuatiliaji na mtazamaji wa channel yetu ya ELCT-KARAGWE Diocese, mimi ninamshukuru Baba Askofu kwa comment yake kuhusiana na hizo shuhuda ambazo tumezitazama. Sasa kabla ya kuendelea mbali zaidi, ninatamani tuweke kituo kidogo, lakini kipindi kijacho tunaporudi tutakuja specifically kabisa kama ambavyo niliahidi kwa ajili ya kuangazia Utatu Mtakatifu. Tujifunze sasa kuhusiana na Utatu Mtakatifu ambao nao umekuwa ukitukanwa na kubezwa na baadhi ya watu ambao wanafundisha huko ulimwenguni kote. Ninatamani tuishie hapa kwa sasa, lakini nikualike kwamba usikose kipindi kinachokuja kwa ajili ya kujifunza zaidi. Asante na kwa heri kwa sasa.
Dini mbalimbali, upendo, haki na amani. Dini mbalimbali.
Unatazama ELCT-KARAGWE Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.